Makafiri hupanga plani wakiona wamefaulu, kumbe katika zile plani zao wameangushwa. Katika ilmu alijtimai kuna kitu cha mkuliwa an-nataij al-aksiya, matokeo sio uloyawaza. Kufanya jambo kisha yakatokea matokeo mengine. Wazungu waliposhindwa kutupoteza sisi, walijenga madrasa zao, wakakutana katika mwaka 1894 London, kafanya mkutano wazungu wote, na chairman alikuwa ni Gladstone, prime minister wa Kiingereza. Vipi tawamaliza Uislamu? Kaambia ni kuwashughulisha yetu, wakayata yao. Wakapanga mambo mawili tu ya kushughulisha. Kwanza ni maskuli. Haya maskuli watasahau, sababu Waislamu madamu wana mswahafu huu wakaushika mswahafu na wana Alkaaba, hatuwezi kuwapata mpaka tuwatoe mahaba, siupende mswahafu wasipende Alkaaba. Huu mswahafu ndio wenye matatizo. Ule mwingine kaambia la, kuna kitu cha tatu pia, na madamu Al-Azhar iko pia sisi tutapata shida, tufanyeni bidii Azhari sifanye kazi. Wakaka zao tatu, Alkaaba na mswahafu na Al-Azhar. Sasa mswahafu ule mwaka ushika mswahafu akautana kwa kata kata, ule kama umefanya ujinga. Waislamu wahifadhi Qur'ani zaidi ya milioni, ukiuchana mswahafu mmoja umefanya kitu gani we? Hukufanya leo hata miswahafu yote ukaichoma, Qur'ani haikuondoka. Ni kuwashughulisha wasipende kusoma Qur'ani mpaka Qur'ani sahaulikane. Tuwashughulishe nini? Tuwekee masomo yetu. Ndio kaeka maskuli, ndio kina Mwenye Badawi akapiga kelele na Habib Saleh kwa ni haramu, ni haramu. Hakuna kwa ni haramu kuifundisha lugha ya Kiingereza, wala ni haramu kuifundisha hesabu wala jiografia. Zile ifundishe mnaotaka kwa lugha utakayo, lugha utakazo zifundishe, hata lugha 100. Zile khitwa za dakhilia, zile dasisa zile ambazo kama ziko vijana hawajui. Ndio sasa mambo yalikuweko ni hao vijana hupishwa mato, vijana usomeshe Ukristo, vijana kipa mkate ndani ya mashule ambaye nena kwa jina la Baba na Mwana na Roho Takatifu. Sasa hivi ufanye maskuli ya Kiislamu Malindi na Amu, ndani ya Amu watu ubatizwa vijana ndani ya maskuli vijana ya Kiislamu. Ndio uharamu wake ni hono. Ikiwa ni lugha, ifundishe lugha utakazo. Ikiwa ni elimu, kaifundishe elimu kwa lugha utakayo. Elimu haina lugha na lugha haina kikomo. Hatari ni zile takhtit, plani zilizopangwa, kijana hajui amepangiwa kitu gani. Ndio wakawa wazee wetu kuja mayowe sana, Alhabib Saleh, Mwenye Badawi, mzee wetu Sharif Saidi alikipiga makelele kweli kweli, kwa sababu hizi zitu waliziona ile hatari yake. Zamani walikitusomesha kweli, kijana miaka 7 tu atamaliza Kiingereza, andike barua mpelekee malkia, na malkia mwenyewe ashtuke Kiingereza cha wenyewe namna kile kizuri, kwa miaka 7 tu. Tena kusoma ni asubuhi mpaka saa 6 tu, saa 8 ndio akasome dini. Sasa husoma kijana tangu asubuhi saa 1 na saa 8 akasoma, na alasiri kuna hizo sports kuteza, na usiku kuna tuition. Amepangiwa miaka 70 kijana usoma, hajui chochote. Hajana sasa miaka 70 walisoma hajui Kiingereza, wale wa nyuma walisoma miaka 7 hawajui Kiingereza. Nini takhtiti hiyo? Tuwashughulishe, wakimaliza haraka waweza kurudi kule kule, lakini tukiwachelewesha mpaka ule umri ukakomaa hawawezi tena kurudi. Na hizi hatuelewi, na wao hupanga, na sisi hatuna habari. Wakafaulu Al-Azhar Sharif, namna ilikuwa na jalala, namna ilikuwa na ilmu, ilikuwa mtu hawezi kuwa ni mwanachuoni mpaka aende Al-Azhar Sharif, na akaenda kule atakuta wanazuoni mpaka sasa. Al-Azhar Sharif imekuwa ni chuo kiko, alhamdulillah, hufanya kazi, wako wanazuoni mpaka sasa, lakini sio Azhar ile ambayo kwamba ya kina Zakaria Al-Ansari wala kina Al-Baijuri wala kina nani, ile wapi wameshughulishwa. Maka sasa kumeharibiwa. Al-Kaaba imezungukwa na maghorofa Makubwa makubwa, Almasjid Nawawi maghorofa, ukenda utafikiri uko Parisi au Berlin. Athari zote zimeondolewa, kumebakia mijumba hiyo mikubwa mikubwa, mahoteli, makandisheni, sijui manini. Badala ya kwenda Maka uone nyumba ya Mtume ni hini. Ule mwaka katabila alikwenda Madina, akiingia akauliza aina kasru Rasulillah, liko wapi ile jumba palace la Mtume? Jamaa, kama Mtume alikuwa hana kasri, kama hama jumba toka Mtume alikuwa kijumba kidogo, akauliza aina kasru Rasulillah. Hiyo ndakaangalie Maka, mahoteli mazuri mazuri, mastarehe,